Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nina furaha kubwa kukuona wewe, na wewe ni mshindi. Shetani hakuwezi. Angekuwa na kuweza angekuzuia usifike ibadani. Ushahidi kwamba umefika ibadani ni ushahidi tosha kwamba wewe umeshamshinda. Hawezi kukushinda katika kila jambo. Nimesema hawezi kukushinda katika kila jambo. Kama hajaweza kukushinda kukuzuia usije ibadani, hawezi kukuzuia kufanikiwa katika nchi ya walio hai. Hawezi kamwe. Hawezi kukuzuia kutawala utawala wako. Hawezi kamwe kukuzuia kumiliki miliki yako. Hawezi kamwe kuchukua afya yako. Hawezi kamwe kuzuia wewe kuchanua pande zote. Ndivyo ninavyokuona unachanua. Haleluya. Nimeona ukitoroka saa ya watu ambao hawana maarifa, nimeona ukitoroka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna jambo la kunena. Jambo hili linahusu mwaka 2021. Biblia inasema hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Na wewe hapo, Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3 ya kwamba wewe ni uzao wa manabii. Nilijua na manabii wenzangu hapa, kumbe manabii vichaa kama mimi wako wangapi hapa? Kama Elia alivyosimama kama nabii kichaa kwa mfalme Ahabu, ndivyo Mungu anavyoinua manabii vichaa sasa watakaosimama naambia, mashoga hapa sio kwenu, toweka. Wacheni rasilimali zetu hizi sio za kwenu, waondoka. Wangapi wanaelewa hicho? Katika roho na damu na nyama. Wanasema tunatokana na Mungu aliye hai. Alafu Biblia inasemaje? Aminini Mungu nanyi mtathibitika, lakini aminini manabii wake mtaa. Ulimwengu ufike mahali ili wajue hawezi kufanikiwa pasipo wewe. Pasipo mimi. Pasipo wewe. Naongea na wale wanaojitambua tu. Wale wafalme wanaojitambua tu. Wangapi wanaelewa kweli? Okay. Mwenzangu, angalia jina lako, mimi sijajifanya nabii. Bwana Yesu ndiye amenifanya hivyo. Kwa hivyo utaelewa mambo mengi, nabii ni nani, si ndio? Kwa nini nabii? Na kwa nini shetani anajaribu na kujitahidi waseme maana kwa uongo tu, wa kweli watuonyeshe, si ndio? Kwa hiyo tutaelewa nabii ni nani na wewe ni nabii, sawa? Hautazurura kule na kule ukitafuta kutabiriwa. Wewe ndio utatabiria watu na kuelekea macho yako ya rohoni yatafunguka. Nakwambia hivi, upende usipende, utaona mambo ya rohoni. Hata kama kuna mtu ameficha kitu utafichuliwa. Nakwambia mimi sikudanganyi kwamba nahama, mimi nakwambia kwa sababu na uhakika ninachokisema, kwa sababu tumekaa kwenye kikao alafu nikaambiwa nenda kawaambie Bwana. Hata sasa hivi nataka kuzungumzia mambo yajayo Bwana. Wangapi mko tayari sasa? Mna uhakika? Sasa kwa sababu ya muhimu ya pointi isije ikapotea, nimeagizwa niandike ka kitabu kidogo ambacho kitasaidia watu kuhusu wanapoingia kwenye mwaka mpya, sawa, na kumiliki ule mwaka siku zote wakifanikiwa. Wangapi wako tayari kwa ajili ya hicho kitabu? Okay, kitabu hicho sijui kama kitatoka lini, lakini nakiandika kwa spidi. Hata dakika chache mlikuwa mnaimba hapa, nimeandika ukurasa 4. Lakini kwa tayari nimeshaandika kurasa 12. Na kila siku natakiwa niandike zaidi ya kurasa 10. Kwa hiyo inawezekana baada ya ibada hii nikaendelea kuandika zaidi ya kurasa. Kwa sababu inatakiwa inapofika tarehe 31 Desemba nimeshakuwa na kurasa za kutosha. Alafu inapofika tarehe 31 Januari na kurasa za kutosha, nimefunga kitabu. Umeelewa hicho? Umeelewa? Kwa haya yanaandikwa, tunataka tuwajulisheni. Mwangalie jina yako, Umepewa kuijua siri ya ufalme wa Mungu, lakini walioko nje watanenewa kwa mafumbo. Kusikia watasikia ili wasielewe, kuona wataona, lakini hawatakaa waelewe, ili wasije wakaongoka, wakasamehewa, wakaongoka. Mimi nashangaa, huyu ni Mungu alikuja kuokoa watu, lakini anasema wale wa kwake amewapa kuwapa kujua siri ya ufalme. Tumeshapewa. Ni jambo moja kupewa siri ya ufalme, ni jambo jingine kuitumia siri ya ufalme. Sawa jamani? Sasa kwa sababu Mungu huangalia sana mambo ya mwaka. Ukisoma Luka 13 mstari wa 6 hadi wa 9, unaona mwenye shamba anakuja kwenye shamba lake la mzabibu, na kwenye shamba hili kuna mti ambao sio mzabibu, umeota na umekuwa mti mkubwa, unaitwa mti wa mzeituni. Bwana Yesu asifiwe. Mti wa mtini, ni sio mzeituni, mtini. Kwa hivyo kila mwaka mwenye shamba huja kuangalia kama mtini umemzalia tini. Kwa miaka mitatu mfululizo alienda kwenye mti wake, hakuona tini. Akamwambia msimamizi wa shamba lake, kata huu mti, maana naona unaharibu hata ardhi. Msimamizi wa shamba lake akasema, Bwana wangu, nakusihi kwa mwaka huu niweze kuuchimba, alafu niwekee mbolea, alafu tuangalie mwaka huu, ukizaa ni vyema, usipozaa basi tuukate. Hii inatuonyesha Mungu shughulika na siku zako katika mwaka, akiangalia uzalishaji wako. Na niko hapa kusema kwamba hata angushwa, hata ona vibaya atakapokuja katika mwaka wako 2021, ataona umemzalia matunda sawasawa alivyokusudia katika maisha yako. Naongea wanaonielewa. Naongea na wafalme ambao hawajafungwa mikono yao na midomo yao. Sasa sitaki tu kuongea hivi, nataka tuende hatua kwa hatua. Nataka tuangalie mambo fulani ambayo yanatokeaga katika mwanzo wa mwaka mpya. Kwa sababu kinachotokea siku ile tarehe 31 kuingia tarehe 1 Januari kinasababisha ufanikiwe katika mwaka huo wote au usifanikiwe katika mwaka huo wote, kama tulivyosikia katika Luka 13. Kila mmoja wenu alipoingia hapa alipitia mlango. Mlango ni mahali pa kuingia na kutoka. Kwa hivyo namna ya kuingia katika mlango inaweza kusababisha tukuone namna utakavyotoka katika huo mlango. Ukiingia katika huo mlango kwa furaha, tunajua utakapotoka katika huo mlango utajaa furaha tele kuliko ulioingia nayo. Maana kuingia ni kama kupanda na kutoka ni kama kuvuna. Sasa tunataka tuangalie mambo machache ili tuangalie hivi ni kweli ile analosema lipo kwenye Biblia. Maana watakatifu hawafahamu wao ni roho. Kuna ulimwengu mbili za kiroho. Ulimwengu wa kwanza ni ulimwengu wa utukufu usiokuwa wa aibu. Ulimwengu huu ndipo Mungu ameketi na malaika wake wote na maserafi na makerubi na wenye uhai wanne na wazee 24. Hawezi kuwa wazee 24 wamevaa taji kama sio wafalme.
Nimekudokezea kwa mbali. Hello? Kwa hivyo wewe uliokoka sio mwili, wewe ni roho. Ndio maana mtu akifa anasema mwili wa marehemu. Marehemu kaenda wapi? Sasa kabla hujawa marehemu, kuna ulimwengu unakoishi ambapo Mungu anasema mbingu na nchi haziwezi kumtosha. Lakini ndani yako wewe, Yesu anasema katika Yohana 14:23 anasema mtu yeyote akinipenda akishika neno langu, Baba atampenda, nasi tutakuja na kufanya makao ndani yake. Wakati Mungu huyu anasema mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu, lakini hakuna mahali panaponitosha mimi Mungu. Lakini ndani yako panamtosha, anahamia, na kila uumbaji wake wote wa mbinguni unahamia kwako, maana yake ulimwengu wa roho uko ndani yako. Ndio maana Yesu akasema mtu asije akawadanganya, ufalme wa Mungu uko kule na kule na kule. Hapana, ufalme wa Mungu uko ndani yako. Sema uko ndani yangu. Kwa hivyo chochote nachokitaka ili kitokee nje yangu kipo ndani yangu. Jengo hili lilikuwa ndani ya mtu, nguo uliyovaa ilikuwa ndani ya mtu, kila kitu unachokiona, kitu ulichokikalia, kiti hicho kilikuwa ndani ya mtu. Alikiona ndani yake, akaamua kukitoa nje yake. Ukuu wa Mungu uko ndani yako na utatoa nje. Ni Mungu anayehuisha wafu wawe wenye nguvu tena. Kama wewe ni mzee, atakurejeshea ujana wako, na kama wewe ni kijana, atakupa nguvu kama ya tai. Mwangalie jirani yako, hakuna kuzeeka na hakuna kufa. Mwambie na kulazimisha na kuamrisha na kutamkia, hakuna kufa na hakuna kuzeeka, hakuna kuishi kwa shida, hakuna kuishi kwa tabu. Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Amechukua masikitiko yako ili usisikitike tena. Amechukua huzuni wako ili usihuzunike tena. Wewe hautakuwa katika ajali ya watu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sema, Bwana, moyo wangu uko wazi, nijaze maarifa yako, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nijaze ufahamu wako, maana mimi ni mwana wa mjakazi wako. Baba, nijaze, nijaze, moyo wangu uko wazi, fanya moyo wangu uko wazi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Tunaongea wafanya biashara, tunaongea na wafanya biashara, tunaongea na wafanyakazi, tunaongea na wakulima, tunaongea na wafugaji, tunaongea na watu wenye taaluma mbalimbali wanaoenda kuangaza mwaka 2021 kuendelea. Naongea na watu sahihi. Mfalme, kaa kwenye kiti chako. Tutaongea lugha ya kikuhani, lakini ukitoka utaongea lugha ya kifalme. Wafalme hawapatikani kwenye madhabahu. Wafalme wanapatikana ikulu, kwa sababu wana ufalme, wana utawala. Makuhani wanapatikana madhabahuni. Usitumie lugha ya madhabahuni ikuluni, utaboreka. Nimeona watu wengi wakikosea wakitumia lugha ya madhabahuni ikuluni. Ikulu tuna lugha zifuatazo: usalama na ulinzi, afya za watu wangu, hospitali. Kuna mtu naanza kuongea naye. Watakatifu hawana miradi mingi. Sasa nimeanza kuongea kwa sababu lango lazima lifunguke. Na kama lango linafunguka, maana yake kuna lango linafungwa la watu wengine. Maana yake lililofunguka lilisababisha usiwe na miradi yako. Maana yake kuna mtu alikuwa na miradi kwa sababu alifungua mlango usiotakiwa kufunguka, ambao hutakiwi kufanikiwa katika mlango na ukapitia. Yeye alipopitia akafanikiwa, na yeye atakiwi kujua siri ya ufalme. Na kwa sababu hiyo hata kama wakisikiliza hawataelewa, lakini wewe unaenda kusikiliza utaelewa. Naongea na mtu hapa, mna uhakika? Okay. Nani ananisikia? Mna uhakika? Mwangalie jina yako, kuna kitu kizuri kinatokea. Mwambie kina kitu kizuri kinatokea. Ikulu tunazungumzia mambo ya elimu.
Mfumo wa elimu wetu weje kama wana wa mbinguni tunayokaa katika ulimwengu wa Mungu, katika ulimwengu wa Mungu, alafu kuna ulimwengu wa shetani na malaika zake wanaitwa mapepo na wachawi na waganga na wasoma nyota pamoja na wakuu wa dini. Hamjanipata? Mlipotaja wakuu wa dini hamjaelewa. Dini haitokani na Mungu. Dini ni mfumo wa wanadamu kutafuta Mungu. Mimi sijawahi kutafuta Mungu. Mungu, wokovu ni mfumo wa Mungu kutafuta wanadamu. Kwa mimi nimetafuta na Mungu akaniokoa. Kwa wokovu sio kazi yangu, wokovu ni kazi ya Mungu. Kwa nini akaniokoa, akanihamisha, akaniingiza katika ufalme wa mwana. Kwa niko kwenye ufalme wa mwana wa pendo, naongea lugha ya kifalme ya ikulu ya kule kwetu. Kwa hiyo yoyote aliyo katika Kristo Yesu mwaka 2021, haijalishi nani alisimama katika lango lako, lakini muda si mrefu utaelewa lango ni kitu cha muhimu. Utaelewa lango ni kitu cha muhimu. Na baada hapa, haijalishi ni jeshi lina gani, farasi zako tutakata miguu yao, alafu tutawachoma mkuki, alafu mwangalie jirani yako, mwangalie jirani yako, mwambie angalia madhabahuni kuna upinde wa mvua. Sasa huo upinde uitu tu upinde, uliitwa upinde wa mvua kuzuia mvua, lakini unaitwa upinde kwa sababu una mshale wake, na mishale yake ni mishale saba, na ikirushwa inakamata adui zote. Kwa lazima uelewe huko nyuma kuna jambo la vita na jambo la agano la kufanya wewe ufanikiwe. Hakuna chochote kilichoko hapa madhabahuni ambacho kifanyi ikulu yako iwe ikulu ya Mungu ambayo Mungu anajisikia anatakiwa kuishi hapa. Yesu akasema ukishika neno lake Baba atakupenda, watahama, watatoka kwenye ikulu yao, watakuja kwenye ikulu yako iliyoko iko hiyo hiyo hiyo. Na Mungu akihamia kwako, shetani na wakala wake watasaga meno, wataishia kuangalia, lakini hawataona, wataona vumbi tu. Nianza kuongea na watu, lakini hawa shetani wanapenda kutaka kuja kwenye ufalme wetu. Sisi hatuendagi kwao, sasa tunaenda kuwaonyesha. Inajua silaha za vita vyetu ni kitu rahisi tu. Unajua msi imani sijui nini, no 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 no, ni vitu rahisi tu. Mungu kasema nimesadiki ndivyo ilivyo, nukta. Wangapi mnanisikia? Kwa hivyo nataka tuelewe machache. Baada ya kusema haya, naweza kuruhusu sasa tuende tukaangalie mambo haya kuhusu tunavyoingia mwaka mpya, si ndio? Alafu tarehe 2, kwa sababu tarehe 1 inatakiwa ushangilie, uchinje na kichinjio chako ule na kichuri. Marufuku tarehe 1 kula mboga mboga. Mboga mboga utakula kwenye nyama. Sawa jamani? Kula kitu ambacho kimekufa kinaona. Na damu yake inasema bosi, nimekubali. Sawa jamani? Kwa hiyo tarehe 2 tuna kisha shiba, tarehe 2 tunaingia kwenye mambo. Tunaendelea tena na mfungo wa masaa 9. Hivi naongea na sahihi? Yaani ikifika saa 9 unafungulia. Inaeleweka sawa? Tunakutana hapa tunaendelea maombi, umeshiba. Maana maombi yale ni maombi ya kupiga. Imeeleweka sasa? Mpaka tarehe 31 tuone kama biashara zetu hawa wahuni watatawala mfumo wa biashara na soko. Tunawaambia lakini hawataelewa. Lakini sisi tunaelewa. Utaelewa kwa nini 2008 Bwana alinitembeza katika malango ya Kahama. Imeshaeleweka. Sasa jamani, kuna mambo au funguo kama 4 hivi yanatupasa tuyaelewe. Lazima pia tuyatumie katika lango. Mfano, usiku wa Desemba 31 kuingia tarehe 1 Januari, ambayo ni tarehe saa 6 usiku. Kwa hiyo kuna maandalizi lazima tuwe nayo, na lazima tuwe na ufahamu na maarifa. Sasa tunaanza kwa kusema, kwa kuuliza swali, kwa nini tunaomba katika lango la mwaka mpya?
Wengi mmeona katika mwaka mpya watu huenda kufanya mikesha, si ndio? Lakini wengi hufanya mikesha katika kutokuwa na maarifa. Hufanya mikesha kulingana na tamaduni na uzoefu, na hivyo ndivyo inavyokuwaga. Ngoja twende kwenye mikesha ya mwaka mpya. Lakini mkesha wa mwaka mpya ni jambo la muhimu sana kwetu. Unaweza ukajiuliza, nimekuja Jumapili hii, huyu jamaa anazungumzia mkesha wa mwaka mpya. Kwa sababu umebakiza siku 3 uende katika mwaka ambao Bwana anataka kufanya mambo makubwa. Sijui naongea na watu hapa. Waisraeli walipotoka Misri, Mungu aliwaambia sasa kalenda yenu itaanzia leo, ndio mwaka wenu wa kwanza umeanza. Na usiku ule wa manane Mungu alifanya kitu saa 5 kuelekea saa 6 usiku wa manane. Alihakikisha anaangamiza lango la Misri ambao uzao wa kwanza wa Kimisri. Maana uzao wa kwanza wa Kimisri ukiendelea kuishi, maana yake uzao wa kwanza wa Israeli hawataweza kutawala. Wataendelea kutumikishwa na wa Misri. Na Mungu anaita uzao wa Israeli kama uzao wake wa kwanza. Kwa hiyo ibidi ishara ya mwisho. Mwangalie jina yako, tuna siku 10. Mwambie zinaanza kesho. Leo tunakutayarisha. Kwa hiyo kuna maajabu 10 lazima yatokee, na siku ya 10 Mungu lazima ajitokezee. Uzao wa Misri wa kwanza, wa ng'ombe, wa wanyama, wa wanadamu, ulikufa siku hiyo. Kwa nini? Alikuwa anashughulikia lango lilikuwa linatesa Israeli. Lango likiendelea kuwepo la Kimisri la uzao wa kwanza, Waisraeli hata kama wameokolewa, bado Wamisri wataweza kuwatumikisha popote walipo. Kwa cha kwanza Mungu alidili nacho ni kuhakikisha fedha na dhahabu za Kimisri zote ziliko Misri, akawapa kibali Waisraeli waweze kuzichukua. Kwa hiyo maana yake Wamisri walibaki pasipo hela, na mkakati uliopo shetani anaofanya ajui anatusaidia. Amefanya mkakati kuhakikisha kuna mataifa yatakuwa hayana pesa taslimu. Mwaka huu ulianza mwaka 2020, lakini mwaka 2021 sio uwezo wa rais wako. Hela zitapotea, nchi nyingi zitakuwa hazina pesa taslimu. Hiyo ni habari njema kwa mtakatifu. Misri walikuwa wana hela, lakini Yusufu alikuwa na hela. Hawajanipata. Kila kitu kinachoanzia mwanzo kinaanzia kitabu cha Mwanzo. Hivi naongea na watu hapa. Na Yesu anakuja kunyakua kanisa lililoshiba mambo saba katika Ufunuo 3:12. Utukufu, heshima, utajiri, uweza, nguvu, baraka na hekima. Mambo saba haya. Tunajua neema ya Bwana Yesu Kristo, ingawa alikuwa ni tajiri, akafanyika maskini ili kwa umaskini wake tuwe matajiri. Mwangalie jirani yako, umfurahishi Mungu ukiwa maskini. Ni fedheha kwa mtu aliyeokoka kuwa maskini. Umaskini hautoki kwa maombi, inatoka kwa kujua agano na kanuni. Kwa kujua, sio maombi, kwa kujua jinsi ya kutumia agano na kanuni. Nukta. Na hapa tunapewa taarifa jinsi ya kufungua mlango. Wangapi mnanisikia sasa? Kwa wali usiku ule saa 6 kamili waliuawa watoto wa Kimisri na wanyama wote wa kwanza wa Kimisri. Farao akasema ondokeni. Apende asipende, Farao amekutumikisha maisha yote. Mpaka akasema nini hiki? Bwana ni yeye yule jana leo na hata milele. Aliwaambia Waisraeli, ninarejesha miaka iliyoliwa. Miaka yako yote iliyoliwa ikaonekana imetumika katika hasara, Bwana atairejesha katika faida, maana yeye ni Bwana Mungu akufundisha kupata faida. Nisikilizeni na mtaelewa. Halo, mambo mangapi? Manne.
Yanatupasa kuyajua tunapoelekea. Sasa swali linakuja, kwa nini tunaombaga katika lango la mwaka mpya? Yaani Desemba tarehe 31, kwa nini tunakuwa na mikesha tunaombaga tukisubiria huu mwaka? Na sio sisi tu, hata wale wasiokuwa na Mungu husubiria mwaka huu. Wengine uzima na taa, ili ikifika saa zile ndio wanaasha taa, wengine wanalipua vitu papa papa papa. Wao sifikiri wanafanya wasichojua, ni mfumo ambao upo, wameiga kwa Baba yetu wa mbinguni, kwa watakatifu. Lakini watakatifu je, wanafahamu? Saa hizo utakuta watakatifu wanacheza, wengine wako kwenye sherehe zao, wanamiliki. Unashangaa kabla ya mwaka mpya, hasa wamiliki wa magari wanatoa kafara za kibinadamu, ajali zinatokea mara kwa maana. Mwaka mpya umekaribia, anatakiwa ununue magari mapya. Kwa nini watakatifu hawaelewi haya? Mwambie mimi ni wakili wa siri za Mungu. Sema kwa sauti. Tuangalie Mathayo 25, itatufungua macho kwa sababu mambo haya lazima yafanyike. Mstari wa kwanza hadi 12, lakini nitasoma mpaka 11. Kama umefika sema haleluya kubwa. Nataka usikilize kwa makini pamoja na mimi. Sema Roho Mtakatifu, asante kwa kuzibua sikio langu nipate kusikia. Kama wao wafundishwao na pamoja na wewe. Ndipo mfalme wa mbinguni. Aha. Wote mko hapo? Okay. Ndipo ufalme wa mbinguni. Ufalme wapi? Uko ndani ya nani? Okay. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali, utakapofanana, tuangalie, utakapofanana. Maana yake haufanani, lakini wakati utafanana. Sasa hivi fanana na ufalme wa mbinguni, lakini saa hizo utafanana. Ufalme wa mbinguni hivi naongea watu hapa. Kuna kitu naanza kukipata? Okay, naona sasa utaelewa tunachokizungumzia. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10. Wanawali wangapi? Kwa hiyo wewe utajijua. Waliotua taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Kumbuka wanawali hawa kuna vitu ambavyo wanafanana. Moja ni wanawali, sio wenye dhambi, ni mabikira. Na Yesu anakuja kuoa kanisa bikira. Nani anasikia? Ubikira wako hutokana na damu na nyama, unatokana na jinsi ya Kristo. Nimeanza kueleweka na watu hapa. Okay. Sasa hawa ni mabikira, hawajui dhambi. Cha kwanza ni mabikira, hawajui dhambi, wamejitunza. Sawa? Cha pili, wanataa. Wote wanataa. Neno lako ni taa ya miguu yangu. Wote wanataa. Sawa? Tatu, wanajua, wote wanajua bwana harusi. Bwana harusi ni mmoja na wote wanamjua. Nne, wanajua wakati wa ujio wa bwana harusi. Sio swala hakuna anayejua saa wala wakati. Sasa Roho Mtakatifu ndio pewa ni kwa ajili ya nini? Wakati Yesu akasema hivi, atatua yaliyo ya kwangu, atawapasheni habari ya mambo yajayo. Alafu Wakorintho wa kwanza 2 inasemaje? Mstari wa 10, sisi tumepewa roho itokayo kwa Mungu, ajuaye hata mafumbo ya Mungu. Na mstari wa 12, tumempokea huyo roho atokaye kwa Mungu ili tupate kuyajua makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Sasa roho wa Mungu anajua mafumbo ya Mungu na siri za Mungu, yuko ndani yetu. Kwa nini tusijue saa Yesu anakuja? Wacha ujinga Bwana, mwambie jina lako, wewe mfalme, usiwe mfalme mjinga. Sasa hapa hapa tunagawana. Nyinyi mnanisikiliza, sio nyinyi mliokaa hapa. Nyinyi mnanisikiliza, hapa tunagawana wajinga na werevu, wapumbavu na wenye hekima. Tunagawana, nyinyi mnanisikiliza, sio nyinyi mliokaa hapa. Hawa wanaonisikiliza, lakini nyinyi mmeshakuwa wanawali wenye hekima. Okay, haleluya. Bwana anajua mwenyewe. Haleluya. Twende, huwezi kupanda mtumbwi ulio na samaki alafu usinukie shombo. Nimesema tanena kwa siri. Watano wao walikuwa wapumbavu. Ya.
Pamoja na ufahamu waliokuwa nao, watano wao wakawa wapumbavu. Sema wapumbavu. Na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Sema mafuta. Sema mafuta. Wametwaa taa lakini haina mafuta. Okay, twende. Naipenda hii hapa. Oh, shaka. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Tofauti hiyo. Wale wapumbavu hawana mafuta lakini wana taa. Wa busara wana mafuta pamoja na taa zao. Sikiliza hicho. Ufalme wa Mungu utafanana, ndipo utafanana. Oh. Hata bwana harusi, mwangalie jirani yako mwambie hata bwana harusi alipokawia wote wakasinzia, wakalala usingizi, wote walisinzia. Wenye busara na wapumbavu walisinzia. Hili ndilo neno la Bwana bila Roho Mtakatifu, nao walisinzia. Na walirapa kusheke yakaparabasaya ikaparabasaya, nimeweka neno lako ndani yangu nisije nikakutenda dhambi, nao wakasinzia. Usema nasikia utamu wake, lakini tofauti na kuja mstari wa 8. Sema lakini usiku wa manane. Hiyo ni Biblia yake Kiswahili. English inasema but in the midnight, maana yake saa 6 usiku. But in the midnight, lakini usiku wa manane nini kilitokea? Mwangalie jina yako, siri zinaanza kufunuliwa. Usiku wa manane pakawa na kelele. Pakawa na nini? Haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakizitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini. Wakaingia pamoja naye harusini. Wakaingia pamoja naye harusini. Nataka kuangalia kinachofuata hapo. Mlango ukafungwa. Sema mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amin nawaambia siwajui ninyi. Siwajui ninyi. Mlango ukishafungwa haujulikani. Tuangalie mambo machache hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kukwepa hiki. Nini kilisababisha wanawali watano wawe wapumbavu? Naomba majibu yenu haraka. Nini kilisababisha mabikira watano wawe wapumbavu? Ni nini? Sema kwa sauti kama ulikuwa kwa Yesu Kristo. Kama uko pande ule sawa. Nini kilisababisha? Sema kwa sauti. Sema kwa sauti. Wangapi wanasema maarifa? Waongo pia wako katikati yetu. Walikosa nini? Mafuta, si ndio? Nini kiliwafanya wachelewe? Walienda nini? Walienda kutafuta nini? Alafu waliporudi wakakuta mlango umefungwa. Nini kiliwachelewesha? Walikuwa hawana. Nini kiliwafanya wawe wapumbavu? Nini kilifanya mlango ufungwe kabla hawajafika? Mafuta ni muhimu. Kwa namba moja, weka mafuta. Jambo la muhimu kuingia nalo kwenye mwaka huo ni mafuta.
Wewe andika mafuta. Sema mambo muhimu kwetu katika hiyo story. Mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Walikuwa na mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Nani ameandika? Roho yako ni taa ya Mwenyezi Mungu kuona yaliyoko ndani yako. Si imeandikwa hivi katika Ayubu? Sasa roho yako inatakiwa iwe na mafuta. Maana roho yako semezana na Roho Mtakatifu. Nimeanza kueleweka. Mafuta yale mliyopakwa yakaa ndani yenu, naye ni Roho wa kweli. Wameanza kunielewa? Mmeanza kunipata? Good. Mmeanza kunipata kweli? Kwa mafuta ni muhimu. Kwa walibeba mafuta pamoja na taa zao. Andika hiyo namba moja. Namba mbili, tukio tunaloliona. Usiku wa manane pakawa na kelele. Namba mbili, usiku wa manane pakawa na kelele. Umeiona kwenye Biblia yako au hujaiona? Mwangalie jirani yako, hapo uhubiriwi. Mwangalie jirani yako, mwambie mfalme mwenzako hapo uhubiriwi. Mwambie tunahubiria wenye dhambi. Wakishaongoka, wakishaokoka wanafundishwa. Wanafundishwa nini? Yale tuliyoagizwa tuwafundishe. Kufundisha fundisha, tuliyoagizwa. Muulize jirani yako, wewe umeagizwa kufundisha nini? Kwa lazima wewe umeagizwa. Ndio maana nikamwambia nimeagizwa kufundisha hiki, lakini nimeambiwa niandike ili iwe faida kwa wengi huko mbeleni. Hii ni siri ya miaka na miaka. Wangapi mnanisikia? Watu wengi waijui. Sasa unafunuliwa. Cha tatu, nini kilitokea? Mlango ulifungwa. Cha tatu, mlango ukafungwa. Mambo matatu tunayaona hapo. Cha kwanza, walichukua mafuta pamoja na taa zao, wao wale wenye busara. Kwa hiyo hawakufungiwa. Cha pili, usiku wa manane
Pakawa na kelele,
pakawa na kelele. Cha tatu,
mlango ukafungwa.
mlango ulifanyaje? Ukafungwa. Haya ni matukio makubwa matatu tunayaona. Okay, tuanze na funguo namba 1. Sawa jamani? Usiku wa manane taa huwashwa na mwaka mpya wa mwaka mpya, si ndio? Kama nilivyotangulia kusema, usiku wa manane taa huwashwa pa, si ndio? Wengine siku hizi huzima hizi taa za umeme, hutumia tochi zao au mshumaa, si ndio jamani? Kwa nini unafanya hivyo? Taa huwashwa, wengine ulipua vitu pa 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 pa, si ndio? Taa huwashwa. Kwa tairi wake lazima iwe na mafuta, umeme wake lazima uwe na, umeweka luku. Sasa wewe luku yako ni mafuta, ili tai wake lazima kuwepo na mafuta. Mnaniangalia wote? Niangalieni. Nazungumza kuhusu mafuta. Watakatifu wengi hawaelewi. Nitazungumzia hapa tunakoelekea, siku hizo tunazoelekea, lakini nakupa dondoo. Kuna mafuta unapakwa kwa ajili ya kukuandaa ili uweze kukaa kwenye meza yako mbele ya watesi wako wasikufikie. Katika Zaburi 23 Daudi anasema, Bwana amenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu chafurika. Ameandaa meza yangu mbele ya watesi wangu. Kwa hiyo kuna mafuta unayopakwa kwa ajili ya kukuandaa. Hivi naongea na mtu hapo? Kwa kabla ya siku hiyo utajua sio kila mtu anapakaga watu mafuta. Utajua kwa nini nabii tulitamka kule nabii atakupaka mafuta. Hamjanipata. Wale wasiotaka mafuta msije. Alafu taonana huko mbeleni. Ngoja ngoja, maana watakataa. Yesu mwenyewe, wangapi wanamfahamu Yesu? Hakuna hata mikono, inua miguu. Wangapi wanamfahamu Yesu? Kwa taarifa yako mimi simfahamu Yesu, mimi namjua Yesu. Wangapi wanamfahamu? Nani ana mke hapo? Kama una mke inua mkono. Unamjua mke wako, unamfahamu mke wako? Unamjua mke wako. Kwa hiyo mimi namjua Yesu.
Usipoingia mbinguni tunajua umeenda wapi. Sasa hakuna shida, tufuatani huko. Na network hazikamati. Jamani, tunaenda vizuri. Wangapi mnamjua Yesu sasa? Yesu amekaa katikati ya vidume wanakula. Kwa mtu anaitwa Simoni mwenye ukoma, muuza ngozi. Ana wanaume pale wamekaa wanapiga stori zao, wanapiga msosi. Mama mmoja tena, wao historia yao wanajua ni kahaba, anaitwa Maria Magdala. Akaingia na mafuta ya karama wakati walinuka kikwapa. Sasa Mariamu alimimina mafuta kichwani mwa Yesu. Angalia hiyo tamthilia inavyoenda. Akaanza kubusu. Biblia inasema akaanza kumshikashika. Hapa ni kanisani, tuoneni haya, tunaongea neno la Kristo. Sasa akaanza kichwani huko, akaanza kumbusu, kumshikashika. Mnajua kahaba anavyoshika. Sijifanye hapo umeokoka leo. Na kama umeokoka leo maana yake huko siku zote unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda vizuri. Ufalme wa Mungu ni wa makahaba, wezi, machangodoa, waovu, wenye dhambi. Yesu akuja kwa watu wasiokuwa na dhambi. Imeeleweka sasa? Sawa jamani? Hata hawa nakula nao wenye dhambi. Mama huyu akamshikashika. Yaani Biblia inasema akaanza kumshika toka juu mpaka wapi? Kama hujawahi kusoma Biblia yako acha. Na kama hujawahi kaanzisha, anza kusoma. Alafu manukato yananuka. Watu wanajua gharama za manukato. Wakaanza kusema, huyu kama ni nabii. Hawakusema Masihi. Kama umeanza kuelewa, nabii anapakwa na nabii. Hujanipata sasa. Nani alipaka Yesu mafuta? Mwanamke. Alishasamehewa dhambi zake, sio kahaba. Watu na historia yake ya ukahaba. Wangapi wananielewa? Okay. Twende taratibu, tuelewe kuhusu mafuta haya. Wakasema, angekuwa nabii angejua huyu mwanamke ni nani na wa aina pale pale. Wakamtimua. Wakaanza kusema haya mafuta pia yangeuzwa wangewapa maskini. Hapo Yesu akainuka akasema, hey, maskini nao siku zote. Mama kwanza kaanza hivi, Simoni, nilipokuja kwako nilipa maji ya kunawia miguu. Kwa sababu kwa Wayahudi hiyo ni heshima kubwa, kutoa laana unaingia na baraka. Yaani vumbi, mavumbi unatoa, mavumbi ni laana. Kwa unapewa maji unanawa, ndipo unaingia, maana yake unaingia baraka. Sawa jamani? Ulinipa maji nikanawa miguu? Hapana. Lakini huyu mwanamke hakuanzia hapo, akasema kulikuwa na watu wangapi? Mmoja akawa anadaiwa milioni 100 ya Kitanzania. Mmoja akawa anadaiwa 100,000. Wakasamewa wote na naye wadai. Kati ya hao wawili nani alifurahi sana? Sema kwa sauti bwana. Milioni 100. Umejibu sawa. Bwana akamwambia umejibu sana, yeye alijibu hivyo. Anasema naye aliyesamehewa dhambi zake nyingi anapenda sana. Huyu mama tangu nilipokuja hapa wewe nilipokuja kunipata maji ya kuosha miguu yangu. Lakini tangu nije hapa mama huyu amenipaka mafuta kwa ajili ya utayarisho wa kifo na ufufuo wangu. Ili Yesu aweze kufa ilibidi apakwe mafuta ya kumtayarisha kwa ajili ya kifo chake na kufufuka kwake. Maana yake alikuwa anaingia kwenye lango la kuzimu, na ili aweze pia kutoka anahitaji kupakwa mafuta. Naongea na wale walioambiwa mafuta ni mabaya ya kwanza. Hivi naongea na sahihi. Kwa mafuta ni muhimu hapo ya kutayarisha. Kuna mafuta pia kukutayarisha. Haya yalikuwa kunatayarisha Yesu kwa ajili ya kifo na ufufuo. Bila haya mafuta hakuna kitu. Kitu kingine tungeweza kufanya ni kula meza ya Bwana. Kuna vitu viwili tu Mungu amewapa kanisa vya ushindi. Na mwili wa Yesu sio mweupe, hata nguruwe kitimoto ina damu damu. Kwa kula ule mkate mweupe ni uongo. Maana mwili wa Yesu ulibabuka, kwa kupigwa kwake tukapona. Kwa kila ule mweupe unaendelea na dhambi zako kama kawa, hakuna msamaha wala hakuna kufufuka. Na lazima unywe na mnyweso, yani divai. Usinywe si Ribena, sijui ni nini chokoleti, unakunywa divai ili usilewe.
Mkate meupe. Huo ni uongo kwanza. Mwili wa Yesu sio mweupe, ulibabuka kwa kupigwa kwake. Ulikuwa hadi leo una vidonda. Sio makovu, vidonda vibichi. Ndio maana akasema namjua Yesu. Jamani, mafuta, sema mafuta. Kwa unaandaliwa. Wewe usicheze na wana wa dunia hii. Wanajua jinsi ya kucheza na malango ya biashara, malango ya mahakama, malango si ya nini. Nenda wewe umeokoka hapo kama watakupa haki yako. Lazima tujue haya. Hivi naongea na watu sasa hivi. Sasa tunaenda mbinguni leo wala kesho. Mpaka Yesu amalize kujenga nyumba yako. Umeleta wangapi ujengewe chumba? Maana chumba unajengewa kulingana na unapoleta watu kwa Yesu. Hawajanipata. Wengine mtasafisha choo changu. Sio nyinyi lakini wanaotazama. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie na wengine mtasafisha choo changu. Mwambie nimesema wengine, sijasema wewe. Nimesema wengine. Unajua kuna mambo watu hawaelewaki. Niongee juu ya mafuta tena. Anasema nira yako itavunjika kwa sababu ya kupakwa mafuta. Katika Isaya 10:27 na 28. Nira ni nini? Ni kinachokutumikisha. Unataka kufanya biashara hii, unajikuta mtaji nao, lakini hata kuwaza ufanye ufanye. Na ukitaka kufanya ufanikiwe. Ni nira inakuendesha. Saa zingine unataka kufanya wewe, unajikuta unafanya mabaya. Nira inakuendesha. Saa zingine una mizigo tu. Hello? Angalia Wachina tu wanakuja nchi hii, wanawekeza, wanaajiri watu wetu. Hiyo si nira. Ni laana kuajiriwa na mgeni katika nchi yako. Eti nije nyumba yako alafu nianze kukuendesha. Si ni laana hiyo? Wahindi hawaji kutafuta ajira, wanakuja kuajiri. Wewe hapo unapoona hakuna fursa, wao wanaona fursa. Nana na akili. Sasa ili nira iondoke, ili tuwashinde hao. Na mafuta, sema mafuta. Hivi naeleweka? Usiishi kunena kwa lugha. Nimewaambia hivi, kufunga inakupa kupata ufunuo. Ufunuo ni jambo moja, lakini kutumia ufunuo pia ni jambo jingine. Kufunga tunafunga tupate ufunuo, sio dhambi zetu zisamehewe. Naeleweka vizuri hapo? Mbili, tunajijenga kiroho kwa kunena kwa lugha na kuishi neno la Kristo. Anenaye kwa lugha anajenga nafsi yake. Kwa watakatifu nena kwa lugha wanapoomba. Umeanza kueleweka? Okay, mafuta, sema mafuta. Yakobo amelala. Alafu anashangaa, anaona malaika wanapanda na kushuka. Anasema hii ni lango. Nazungumza tena lango. Kumbe ni lango la mbinguni, sikujua hapa Mungu yupo. Mji ule unaitwa Luz mara ya kwanza. Yakobo akaita Bethel, maana yake nyumba ya Mungu. Kwa hivyo asubuhi alipoamka akachukua mto, weka lalie jiwe, ni utajua shingo litakuwaje. Alipoamka akachukua lile jiwe akalisimika pale, akalimiminia mafuta. Alafu akatamka maneno. Akaenda kwa mjomba wake akamdhulumu mara 10 mpaka na mke. Alafu sasa amekata tamaa anataka kurudi. Nini kilitokea? Mungu akamtokea akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako na Isaka baba yako. Mimi ni Mungu wa Bethel ulipopaka mafuta, sio uliosimika jiwe. Kwa mafuta alimpa kumiliki Luz. Mpaka leo pale pale ndio Yesu alilazwa pia. Panaitwa Bethlehem. Kwa sababu Waisraeli wanafanya dhambi, hawataki waseme mkate nyumba ya Mungu. Wakasema tuiite nyumba ya mkate wa Mungu kwa Bethlehem. Na pale pale ndipo Yesu pia alilazwa. Yesu hatujui alizaliwa wapi. Soma Biblia yake haielezi Yesu alizaliwa. Tunajua alizaliwa Bethlehem, lakini alizaliwa wapi? Sio hori la ng'ombe, alilazwa kwenye hori la ng'ombe. Kuzaliwa ni kitu kimoja na kulazwa ni kitu kingine. Mtu asikudanganye hapo. Naongea na watu hapo. Kwa hiyo tarehe 25 usianze kuabudu Tamuz na mama yake Shamrai, Bwana na Mwokozi yule ambaye ni mtoto wa Nimrod. Yaani Nimrod alilala na mama yake akazaa mtoto anaitwa Tamuz. Wakamuita Bwana na Mwokozi. Shamrai na Nimrod mwindaji walikuwa na uwezo wa kubadilisha wanadamu kuwa wanyama na wanawachinja, wanawalisha watu. Na walikuwa wanaabudu mwezi na nyota na jua. Katafuatilia wanaoabudu. Hata leo hii kuna dini zinaabudu nyota na mwezi na jua. Hivi naongea vizuri hapo? Unasikia Mwenyezi Mungu azai afanyeje azai na mnaabudu nyota na mwezi na jua. Cheni kudanganya hapo. Halo? Yesu hakusema tukumbuke siku ya kuzaliwa, alisema tukumbuke siku ya kufa na kufufuka. Na hakusema tukumbuke hiyo siku, amesema tunywe divai na kula mkate, sio kulewa, kwa ajili ya kukumbuka kifo chake na kufufuka.
Kile kinatupa kuwa na uzima pamoja naye. Akasema alaye mwili wake na kunywa damu yake atamfufua siku ya mwisho. Yohana 6 hiyo, si ndio? Ukisema Luka 6 ni mahali pa vita. Yesu akaenda kwao kama nabii ila watajirishe. Hakuenda kama Masihi, alienda kama nabii. Akasema hivi, akaenda kama nabii. Wakaona anafundisha, akasema hey, ana hekima, anafundisha sio kama wale tuliozoea, anafundisha kama mtu mwenye mamlaka. Lakini hekima hii ametoa wapi? Maana mama yake anamjua anaitwa Mariamu, na ndugu zake wakina Yusufu, wakina Yose, wakina Yakobo na ndugu zake wakina Mariamu pia wako hapo. Kwa hiyo Mariamu hakubaki bikira. Kwa hakuna bikira Mariamu hapo wa kuabudiwa. Sawa, tunaenda vizuri. Huyu anaitwa Shamirai, mama yake Tamuzi. Yule ile Baali. Sawa jamani? Okay. Nani ni wakati tunaenda kipindi ambacho watu watakuwa wakali, kwa unahitaji nabii vichaa. Hivi mnaelewa kweli? Utaelewa. Kwa hiyo Yesu akafika akasema nabii ana heshima kwao na nyumbani. Akafanyeje? Akaiponya wachache akaondoka kwa sababu kumwamini. Akaanza kuwatuma wanafunzi wawili, akamwambia pesa, weka pesa hapo. Kila kitu wacha, koti mbili wacha koti moja, si ndio? Kwa akawapa silaha, akaapa maagizo ya kwenda kushinda vita mnaoenda vitani. Lakini kuna kitu kimoja kikutajwa tunakiona vitani kikitumika. Katika Marko 6 hiyo, Marko 6 hiyo mstari 13 anasema wakatoa pepo wengi, wakapaka watu wengi mafuta, wakawaponya. Yakobo 5 mstari wa 13, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe, asisumbue watu kumwombea. Mtu wa kwenu ana moyo wa kuchangamka na imbe zaburi kama anajua na mapambio. Anatupa siri. Yakobo aongee na wapagani, anaongea na watakatifu. Mtu wa kwenu hawezi, na aite wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa sio wanaochaguliwa wale. Hawa tuchague huyu mzee. Wazee maana yake, tunapozungumza wazee wa kanisa, kanisa maana yake mke wa Yesu. Sawa jamani? Sasa tunapozungumzia hivi tunazungumzia ulimwengu wa Yesu, ufalme wa Yesu. Na ufalme huo maana yake lazima katika Kristo kuna kuzaliwa kama damu na nyama. Kuna wale wanakuwa, Biblia soma Yohana, waraka wa Yohana anasema watoto wadogo nimewaandikia. Katika roho kuna watoto wadogo wa kiroho ambao wamezaliwa mara ya pili, ambao Petro anasema wanatakiwa wafanyeje? Wakulie wokovu kwa kunyonya maziwa yasiyogoshika, wasiogoshiwa, si ndio? Ambayo ni Agano la Kale na Agano Jipya. Sawa jamani? Kwa kuzaliwa mara pili kipo, si ndio? Kwa wanakuwa watoto kama watoto hao wengine. Ndio katika kwamba unasikia unafikia anapiga tai chi, taekwondo kwa Mungu. Hello? Lakini Mungu anajua lugha yake. Kama mama anavyojua lugha ya mtoto, akijinyea anajua, amejikojolea anajua, ana njaa anajua, anadeka anajua. Mama anatafsiri lugha. Anadeka anajua, ataendelea kufua. Anatishiwa mama anajua. Inaeleweka jamani? Anataka kuwa mgonjwa, kilio hicho mama anatafsiri. Ndivyo Mungu pia saa zile ukiwa mdogo, mtoto umezaliwa umeokoka, hujui hata kuomba. Anajua tafsiri za kilio chako. Lakini ukianza kukua, ukalialia, utataka uache madeko. Jamani tunaeleka? Inaenda mtoto hata kama ni mfalme anakaa chini ya watumwa ndio wanaomwangalia. Pamoja vitu vyote ni vya kwake, lakini anakuwa chini ya uangalizi wa watumwa wake. Kiroho unatakiwa ukue, ufike kijana. Vijana nawaandikia maana mna nguvu, mmeshinda yule muovu. Kwenye vijana utaona saa zote wanataka kwenda kushuhudia. Wanataka wafukuze pepo hata hawajasikia Roho Mtakatifu anawaambia. Kuna mfu hapa, tumfufue. Hello? Maana wana nguvu. Na vijana ndio wanafanyika fujo, wanaotiaga mimba, na saa hizo mimba pia zinaingia kwa vijana ambao hawataki kusikiliza wazazi wao. Maana wana nguvu za kufanya hivyo. Wazee washa chemsha. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa Tanzania tu ndio mzee wa miaka 70 anaoa mtoto wa miaka 20 na kitu, alafu anakufa sijui kwa nini, alafu mali zinabaki, mtajua wenyewe wenyewe. Hao wanatakiwa. Hallelujah. Lakini hapa tumesema hakuna kuzeeka. Sasa usi. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa tunaeleka vizuri hapo. Ukitoka kwenye ujana katika roho, maana unaanza kupambanua. Kijana huyu katika roho maana yake anaitwa mwana. Aambiwi twende kanisani. Aambiwi majukumu yake, anajua majukumu yake.
Ingia hapo. Kama ni kushuhudia anaenda kushuhudia, kama ni nini anajua kanisani, hawafuatiliwi. Hello? Pili, tatu. Kuna mama na baba amefika katika hali ya kuzaa. Maana yake baba na mama amezaa. Maana huwezi kuitwa baba na mama kama huna watoto, si ndio? Ni Ibrahim tu aliitwa hivi. Baba wa mataifa mengi lakini hana mtoto. Wangapi mnanisikia? Alafu ni baba yako nakubaliwa kuitwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Inaeleweka vizuri kweli? Alafu nakuja wangapi? Wanne, mzee. Sasa hawa wazee waambie naumwa hapa, ila anaweka mkono hapa. Anasikiliza kutoka kwa Mungu. Anaweza kusikia sema piga push up hapa. Tatu. 1 2 3. Haya, inuka, umeshapona. Hakuna kitu, nimepona. Umwambie chochote. Kaulize Elisha na Naaman. Unaingia bila? Naaman akaambiwa kadumbukie kule. Hao ni wazee. Kwenye matope ingia huko. Alafu kitoa utakuwa vizuri. Hao ni wazee. Imeingia vizuri kweli? Kwa wazee waitwe waombe. Mimi kwa ni wazee wanatosha kuomba kwa jina la Yesu. Wazee na maombi na jina la Yesu natosha. Unasikia watu wanasema jina la Yesu linatosha. Halijawahi kupunguka, linatosha. Na maombi ya wazee yanatosha. Maana wao wanaomba kwa kusikia, inaitwa maombi ya imani. Maana vile walivyosikia ndivyo wanavyofanya. Naongea na watu hapo. Sasa ikasemaje? Aite wazee wamuombee kwa kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Hata kama ametenda dhambi, mgonjwa huyo atafanyeje? Yakobo 5 mstari wa 15.
Na kule kuomba kwa imani itamuokoa mgonjwa yule,
Moja inamuokoa yule mgonjwa. Wale wazee wakiomba kadri walivyosikia, inafanyeje? Inamuokoa yule mgonjwa. Mafuta yanafanyeje? Twende.
na Bwana atamuinua.
Haya, jina la Yesu linafanyeje? Linamuinua. Alafu mafuta hata akiwa
Hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa.
mafuta ndio kazi yake. Ndio maana walipaka wagonjwa mafuta wakaponywa. Akusamehe dhambi zako, akuponya magonjwa yako. Ngoja niache kwa hapo. Kwa siku ijayo mtaelewa zaidi. Umeona kwa nini mafuta yanatakiwa kubeba? Yanakuandaa kwa ajili mafuta. Kwa hiyo wapeni taarifa wale wanasema mafuta, mafuta kitakatifu hakiuzwagi. Karama ya Mungu haiuzwi. Hii Biblia ikiwa dukani sio takatifu. Inakuwa takatifu utakapoweka neno la Bwana liko humu moyoni mwako, ndipo inakuwa takatifu. Kauliza wabunge wenu wanajua jinsi ya kuapa, wanaifungaga. Anaapa, ameifunga. Kwa anajua anaenda kukosea tu, anaenda ndio unajua watoto wa shetani walivyo. Okay, funguo namba 3. Mafuta mmeshaelewa, si ndio? Si ndio jamani? Funguo namba 2, usiku wa manane. Nini kilichotokea? Kelele zifanyeje? Sema kwa sauti. Usiku wa manane kelele zifanyeje? Zilisikika. Usiku wa manane ndio muda ambao shetani na mapepo wake pamoja na wakala wao, hasa wakuu wa giza hili, hufanya kelele dhidi ya watu kwa kutumia nguvu ya ubaya na uovu inayofanya kazi kupitia damu za koo na familia za wahenga wao. Hivi naeleweka vizuri hapo? Mna uhakika mnanielewa? Mna uhakika? Okay, tutakuja kuzungumzia. Ufunguo namba 2. Ufunguo namba 3. Bwana Yesu asifiwe. Mlango ukafungwa, si ndio? Mwingine huko umefunguliwa. Usiku wa manane milango ya kiroho, mwangalie jirani yako, mwambie usiku wa manane Milango ya kiroho hufungwa katika ulimwengu wa roho ili watu wasiingie, wasiotakiwa kuingia, hasa wanaofanyaje? Wanaochelewa. Sasa wewe kwa sababu umeokoka, unajua uko chini ya neema. Ndio maana ibada inaanza saa ngapi? Saa 3, wewe unakuja saa 4 au unakuja baada ya kwanza. Umeshachelewa, mlango umeshafungwa. Na hicho mnafanyika mara kwa mara katika ibada zenu. Ndio maana mnatoka hata lile neno mkifundishwa huwezi kulitafakari wala haliwezi kuleta matunda, kwa sababu mlango ulishafungwa kiroho, hakifanyi kazi kwa. Hata wewe ujitahidi, hata uandike namna gani, utakao fungue hayo maandishi uanze kuyasoma, kuyatafakari, kwa sababu katika roho ilishafungwa. Ndicho kinachotokea, kwa sababu Mungu ni Mungu wa mapatano. Hivi naongea na watu sahihi? Mungu ni Mungu wa nini? Haijalishi wewe cheo chako, mchungaji, nabii, ukachelewa ibadani. Ibada inaanza saa 3, wewe ukaja saa 3 kamili. Unaweza kufanya inafungwa ukaweka mkono. Katika roho saa zile wameshafungia wasiotakiwa kuingia. Maana yake wanakutarajia saa 2 umeshafika ukakaa. Ibada inapofunguliwa kila mmoja anayetakiwa kuwepo amekuwepo. Mfano huo Yesu alitoa alipoalika mtu mmoja, alialika watu waje kwenye sherehe yake, wakakataa kwenda, wakataa udhuru. Baadaye akatuma watumwa wake, nendeni mkatafute kila mmoja mkalete nyumba yako ijae. Walienda kuleta kwa muda unaotakiwa. Alafu muda ule ulipofika walifunga milango. Ndipo akapita kukagua kila mmoja, akaona mmoja aliingia bila kibali. Alimwambia, rafiki, uliingiaje hapa? Walimtupia dirishani, sio mlango, kwa sababu mlango huwezi kufunguliwa tena. Wasije wakabomoa wale waliofungiwa nje. Wakati huyo anatupwa nje, kwa alitupuliwa dirishani. Wangapi wanasikia? Kwa wewe uliokoka mnaendekeza kuchelewa ibadani kwa sababu hamna kicho cha Mungu ndani yenu. Ndio mnakuwa kama wanawali wapumbavu. Lakini unajifariji kwamba nilienda ibadani nikaimba tukaomba. Ulishafungiwa. Wale wakasema Bwana tufungulie, lakini alikuwa anawajua na wao walikuwa wanamjua, si ndio? Lakini kwa sababu umefungiwa akasemaje? Siwajui, nimekusikia. Hata Yesu alipojibu mama yake yule wa damu na nyama Maria, akasema mwanamke, walipokuja kumtafuta akatuma mtu akasema, ndugu zako na mama yako wanakutafuta, wako nje. Wako wapi? Alikataa walioko nje, aliwakataa. Akasema walioko nje hawataki kujua siri ya ufalme. Aliwakataa akasema, mama yangu na ndugu zangu wakina nani? Ni hawa hawa hapa. Maana yake walioko katika muda waliokubaliana naye, wenye mizaa Mungu hana muda nao, wanaochelewa chelewa. Utajichelewesha mwenyewe. Biblia inasema hivi, tukomboe wakati, kwa sababu enzi hizi ni enzi za uovu. Msienende kama watu wasiokuwa na akili. Efeso 5 mstari wa 13 hadi 17 inaelezea. Sasa ukijikuta unachelewa chelewa, maana yake una adabu ndani yako, na Mungu hanaga muda na watu wasiokuwa na adabu. Hata Yesu kuja, alikuja katika muda uliotakiwa kuja yeye azaliwe na bikira. Hakuja wakati mabikira wapo, na bikira mwenyewe aliandaliwa kwa ajili ya muda huo. Hivi naangalia sahihi. Swala la ufalme ni timing. Sijui imeeleweka kwako. Hivi ndio maana mkipatana jambo lolote wawili, msije mkaenda kinyume na yale mapatano. Ndoa nyingi zinapata mgogoro kwa sababu neno lile walilopatana mara ya kwanza likawafanya wote waje pamoja, walishalisahau. Ndiyo agano lao, ndio linawaleta pamoja. Walishasahau, wana mambo mengine tofauti. Yale Mungu angalie, anarudi kwenye agano. Nini kilisababisha? Ule ni mkataba, ndio agano. Hivi naongea na sahihi? Na Mungu anashika maagano. Inaeleweka kweli jamani? Na watakatifu wengi kwa sababu hawafundishwi, hawaelewi haya. Na kama wanaelewa wanapuuzia puuzia. Mwangalie jirani yako, ulichelewa leo? Hongera. Wale yani wanafika mlango na fungo. Wanasema Bwana, maana yake alikuwa karibu, si ndio? Na anaweza kuwasikia, lakini akawajibu akamwambia, a siwajui. Hata wale walioko nje wasiookoka wakiita, Bwana nawasikia na nawajibu. Jibu lake ni nini? Siwajui. Haleluya.
Sawa jamani? Usiku wa manane milango ya kiroho hufungwa katika ulimwengu wa roho ili watu wasiingie. Wale wanawali walijitunza miaka na miaka wakimsubiria yule. Taa zao waliziweka, lakini mafuta. Walijua muda kila kitu, lakini walichelewesha mafuta. Sema mafuta. Hata kwa ibada unahitaji mafuta, unahitaji upako. Mwangalie jina yako, milango hufungwa. Kumbuka kinachotokea katika ulimwengu wa roho hutawala au ndio muonekano wa halisi wa kinachoonekana katika ulimwengu wa mwili. Tunaelewana hicho? Kinachotokea katika ulimwengu wa roho ndicho kinachothibitisha, ndiyo muonekano halisi wa kinachoonekana damu na nini na nyama. Jamani, kinaeleweka vizuri? Kwa ukifungwa umefungwa, mwangalie jirani yako. Unacheleweka ibadani wewe? Fuatilia watu wanaowahi ibadani ni watu wenye utaratibu. Hata nyumbani kwao wanaishi kwa utaratibu. Watu wanaochelewa ibadani ni watu hata nyumbani kwao wanachelewaga, ni watu wa kelele. Asubuhi akiamka ni kelele. Maana hana utaratibu. Wangapi nasikia? Maana kama wewe ni mtu wa utaratibu, kabla hujalala umeshaweka kila kitu kimeingia kwenye utaratibu. Ukiamka kila kitu kimekaa vizuri. Hauna kelele. Watu kwa nini wana pressure? Hauna utaratibu wa maisha. Na Mungu ni Mungu wa utaratibu. Hawataki kuniitikia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati natafakari mambo hayo matatu kwanza, ingawa nilisema manne, la nne tutaliona baadaye huko tutakapoendelea huko. Inawezekana tarehe 31. Sawa jamani? Kwanza tuangalie Zaburi 24, tunaangalia malango. Usisahau tunaangalia malango. Zaburi 24 mstari wa 7 hadi wa 10. Ukifika sema haleluya. Anasema, inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, na viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi aliyetokea kwa jina lake mara saba, ambaye ni Bwana wa majeshi. Yeye ndiye mfalme wa utukufu, anaitwa Bwana wa majeshi, Jehova Sabaoth. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tena katika Zaburi 24 mstari wa 7 hadi 10 tunaona neno milango au malango. Lakini malango, Bwana Yesu asifiwe. Tunaona neno milango au malango anapotokezea Bwana wa majeshi, mfalme wa utukufu, Bwana mwenye nguvu, hodari wa nini? Hodari wa vita. Sasa angalia, ni Bwana ambaye ni hodari wa vita anaingia kwenye malango. Tofauti hapa, malango haya unaweza kusema nayo. Katika Mathayo kule wale waliita bwana harusi aweze kuwafungulia, lakini hapa malango yanasemeshwa. Wangapi wanasikia? Ili malango yafunguke, yanasemeshwa ili yafunguke. Maanake malango yanasikia. Lakini hapa malango tofauti na kule Mathayo 25 mlango ulifungwa. Hapa malango yanaamrishwa kufunguka. Na yanapofunguka, mfalme hodari, hodari wa vita anaingia. Kwa hiyo huwezi kuingia katika malango yaliyofunguka pasipo Bwana hodari wa vita. Maanake kuna vita vinayofanyika. Torati na manabii yalikwisha tangu wakati wa Yohana Mbatizaji. Tangu sasa habari njema huhubiriwa kote kote, na wote wanasikia, na kila anayesikia hujiingiza kwa nguvu. Hawajanipata hiyo. Hiyo ni Luka 16:16. Hujiingiza kwa nini? Kwa nguvu. Sio walegelege. Mwangalie jina kunahitaji nguvu. Mwangalie.
Nitakuelezea. Kuna mafuta ukipakwa, hata kama ulikuwa hujui kufanya biashara na ulizaliwa ufanye biashara, yanakuweka kwenye nafasi ya kufanya biashara. Na kama ulizaliwa kuwa katika nafasi fulani, cheo fulani, yanakupandisha, yanakutoa chini, yanakuweka kwenye nafasi ile. Nikuonyeshe. Nitakuonyesha siku ile. Hiyo ni katika kitabu cha Samueli wa kwanza 10. Unakumbuka yule mtafuta kuni anaitwa Sauli mwana wa Kushi, si ndio? Alipakwa mafuta na nabii, alafu tangu saa zile akawa mfalme wa Israeli. Lakini hakujua, wala baba yake hakujua mtoto wake ni mfalme, wala yeye mwenyewe hakujua yeye ni mfalme. Lakini alikuwa tanga tanga tu. Alikuwa hajui cha kufanya, anatafuta punda wa baba yake, anasimamia miradi ya baba yake, sio miradi ya kwake. Na kwa baada ya kupakwa mafuta siku huo, itakuingiza mwaka huo. Hakuna jobless hapa. Hivi naeleweka vizuri hapo? Kwa unaona hapo kuna malango yanasemeshwa. Hapa baada ya unasikia vizuri hapo jamani? Inaingia vizuri kweli? Malango hapa yanaamrishwa kufunguliwa, tofauti na kule yamefungwa. Kwa hiyo inaingia vizuri jamani? Mnafuatilia. Anayeingia tumeshamfahamu, si ndio? Katika malango haya, si ndio? Ni Bwana mwenye hodari wa vita. Kwa hivyo kulingana na tuliposoma wote hapo, Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi 13 na Zaburi 24 mstari wa 7 hadi 10, tumebaini kwamba ukweli usiopingika ni Bwana Yesu asifiwe. Milango au malango yaweza kufunguliwa au kufungwa katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu tunapozungumzia Bwana wa utukufu, hayuko katika damu na nyama, yuko katika roho. Mungu ni roho, na Baba anawatafuta wamwabuduo katika roho na inaingia vile hapo. Kwa Mungu ni roho. Kwa anaposema Bwana majeshi ni roho, kwa hivyo anaingia kwenye malango ya kiroho. Kwa hivyo katika vitabu viwili hivyo tumebaini ukweli usioweza kupingika kwamba malango katika ulimwengu wa roho yanaweza kufungwa au kufunguliwa. Milango hii au malango haya yanawezekana yasionekane kwa macho ya damu na nini na nyama, kwa sababu ni ya kiroho. Na ukumbuke cha kiroho utawala cha damu na nyama. Milango hiyo au malango haya ni mambo ya kiroho yaliyo halisi kweli wakati wote. Ukikataa umejikataa. Biblia inaelezea kuhusu milango na malango. Hatuishii katika vitabu viwili tu. Baadhi ya mifano michache kwa sababu ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Wafalme wa Kwanza mstari wa 10, Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari ule wa 10, Eliya yule Mtishbi nabii kichaa, baada ya kufunga mvua miaka mitatu na nusu, akasema kwa neno langu. Huu ni mwaka ambao watu watadiriki kusema ambayo hawajawahi kusema. Anasema mwaka huu najenga nyumba, sijawahi kujenga lakini najenga. Watu wote wanaangalia atafanyaje, lakini wanakuta anajenga. Anasema mwaka huu nafanya hivi. Watu wote wanaangalia, wanakuta anafanya. Kwa sababu gani? Amekupa matakwa ya midomo yako na amekupa haja ya moyo wako. Umeanza kuelewa sasa mfalme? Usikalie kinywa chako wala usifunge mikono yako wala usikundishe kwenye kiti. Umekiingia vizuri hapo? Ukisikia kusimama wewe simama, ukisikia kupiga makofi piga. Hauzuiliwi. Usiweke ustaarabu ambao hatuna hapa. Haleluya. Jamani, inaeleweka? Wakati ule Bwana akamwambia, nenda, nimeandaa mtu akulishe. Anaitwa nani? Sema kwa sauti, anaitwa nani? Anaitwa mjane wa Sarepta. Nisikilize vizuri hapa. Nimesha kusikia Bwana. Asante. Nisikilizeni vizuri hapa. Watakatifu wengi hawajui jinsi ya kuingilia malango. Nimewaambia wakati mwaka mpya unakaribia, wale wa mataifa kazi yao ni kutoa kafara.
Watakatifu hata kujiandaa kusema natoa shukrani yangu ya mwaka mpya, hawana. Wangapi mnanisikia? Hawajadhamiria. Huyu mama anakutana, Eliya anakutana huyu mama kwenye malango. Kwa hiyo malango ni mahali pa kukutana na watu waliobeba baraka zako ili usife. Eliya ni nabii, hana kitu, ana upako tu. Lakini mama mmoja anaunga, alafu anatafuta miti, anatafuta kuni ale na mtoto wake wafe. Eliya anamwambia nikaniletee maji. Mama anakubali. Kwa nini maji? Maji ndio yalikuwa yamefungwa na Eliya amekimbia kule kwa sababu maji yamekauka, kijito kimekauka. Kwa mbegu ya kwanza lazima iwe maji, kitu ambacho ni nadra. Cha pili kinacho, kwa sababu maji yanasababisha chakula kiwepo. Kwa hiyo ndicho mbegu ya kwanza Eliya anaomba, nipe hiyo mbegu kwanza. Nani amesikia hiyo? Nini ambacho nakihitaji maisha yako? Pandia mbegu ya namna hicho. Maana Bwana akasema kila mmea uchipuke na uzae wa namna yake. Hauna nyumba lakini una 10,000, kaipande hiyo kwa ajili ya nyumba yako. Mbegu panda kwa ajili ya mahitaji yako, na unatamkia kutoka moyoni mwako na kinywa chako. Ukumbuka amekupa matakwa ya midomo yako. Naongea na watu sahihi? Mna uhakika sasa? Hello? Huyu mama anakutana na Eliya. Eliya anakutana na huyu mama. Cha kwanza Eliya anamwambia leta maji mama. Sadaka ambayo ni nadra. Mama akupinga, nitakuletea. Ukumbuke Yesu ampokee nabii, kwa kuwa nabii atapokea thawabu ya nabii. Awapae maji hata kikombe tu, kwa sababu nyinyi ni wa kwangu, thawabu yake ya milele. Kwa ili thawabu yake huyu mama ikae milele, kinachotokea lazima ajiingize kwa nguvu. Eliya naye ili aingie mjini kwa huyu mama, anatumia ubabe, nguvu. Anasema leta maji. Alikuwa ni Mkenya huyu, sio Mtanzania. Tanzania anasema tafadhali mama, naomba mama. Ni Tanzania tu unaomba sukari lakini unatolea hela. Wakenya anasema leta sukari. Allah. Kwa hivyo akasema leta maji mama. Mama kaenda. Wakati anaenda nabii akasema leta na ugali lakini usile kwanza. Nabii katili, kichaa. Msipokuwa wakatili miaka ijayo hamtaweza kuwadhibiti hawa wana wa Ibilisi. Lakini ukatili wenu utatokea na roho ya ucha ya kumcha Bwana. Mtamchaye Bwana atawaza ya Bwana. Mtamchaye Bwana atawaza ya ufalme. Oh, hallelujah. Inaingia vizuri? Oh, kama unasikia raha kama mimi. Alikutana naye, Biblia inasema alikutana naye katika lango la kuingia mjini. Lango linatajwa. Mama akatoa mahesabu nini nini, akasema leta mama. Alipoleta walikufa njaa. Wakati watu wanakufa kwa njaa, I speak as a prophet of the Most High God. Naongea kama nabii wa yeye aliye juu sana. Naongea kama nabii wa Kristo Yesu. Mnajua kutaja haya mambo yananichukua gharama kuyataja. Nasema mwaka ujao kuendelea, nilishawaambia mtasikia harufu ya adha kuu. Mnaita makanisa yatavunjwa. Hello, hela zitakuwepo, watu watavunjana nyumba, lakini sio kwako. Mwangalie jirani yako, mwambie yule mtu aibiwa. Kwa siwezi kuibiwa kama namsikia. Kama namsikiliza siwezi kuibiwa. Mimi siibiwi. Anayetaka thubutu tu haina shida. Hello? Inaingia vizuri hapo. Hello? Nini ambacho kinatokea wakati watu watalia biashara sijui imefanyeje? Wewe unashangilia. Kumbuka neno lile niliwaambia tulipokuja. Nikwambia katikati yao tunafanikiwa. Katikati yao tunatawala. Katikati yao tunachanua. Utafanya biashara hata kama una akili utajua utakuwa na akili ya biashara. Kwa hivyo lango ni mahali pa kuingilia nini? Miji au majiji. Sawa jamani?
La pili, Isaya 45 ambayo tutakuja kuizungumzia kwa ndani na pia tutakuwa na maombi mazito. Isaya 45 mstari wa kwanza hadi wa 3. Tutakuwa na mafundisho mazito katika Isaya hiyo, na pia tutakuwa na maombi ambayo yatasababisha mambo yatokee, kwa sababu nahitaji Bwana hodari wa vita. Kwa Isaya hiyo kisomo utaona anasema Bwana, mambo ambayo Bwana amwambia Koreshi amwambia Temi, usiweke Koreshi maana mfahamu Koreshi, weka jina lako. Naongea na mtu hapa. Kwa ukisema pale anasema Bwana huenda mbele yako kusawazisha palipoparuza, kufanyeje? Kuondoa milima na kulegeza akili za wafalme ili waweze kukubaliana na wewe. Alafu anafanya anafungua malango. Kwa utahitaji Bwana wa hodari wa vita akushiki kwa mkono, lakini kwa sababu unaitwa Masihi, mpako mafuta wake. Kitakachokutambulisha kwake ni mafuta. Kilichofanya mabikira wale waingie ni mafuta. Kitakachokifanya uingie na bwana harusi ni mafuta. Atakushika mkono, alafu utaingia mbele ya wafalme ambao hukuwahi kufikiri utaingia mbele yao. Mbele ya marais hukufikiri utaingia mbele yao. Mbele ya watu mashuhuri hukufikiri utaingia mbele yao. Ndipo anasema nitakupa hazina za gizani. Utanunua kiwanja kumbe chini. Utanunua shamba kumbe chini. Aha. Alafu anasema nitakupa mali za mahali pa siri. Wangapi mnasikia? Kwa kuna mali zimewekwa. Kunapoingia mwaka mpya kuna mali, lakini unahitaji Bwana kushike mkono. Na kinachoweza Bwana kushike mkono akutangulie mbele, asawazishe kila kilichoparuza na kila mlima uyeyuke mbele zako, na kila chochote ambacho kinaweza kuwa kizuizi mbele yako, ili kisiwe kizuizi, ili Bwana aweze kwenda mbele yako na kufanya akili za wafalme wakubaliane na wewe. Pamoja akikuangalia hivyo anasema hapana, lakini Bwana kisha legeza akili anasema tumekubali. Kinachomfanya Bwana kushike mkono ni mafuta. Na anasema nitafungua malango yako na hayatafungwa tena, ili mataifa wapate kukuletea zawadi. Kama wewe ni mmoja wa watu wanaandika kama unabii wa kila mwaka, alafu ya kushangaza yatokee mengi. Kwa nini watakatifu hawajui hichi ninachokisema kuhusu lango? Lakini Bwana anasema mali nitakupa, mali za gizani, nitakupa na hazina za mahali pa siri. Lakini wengi wanaishia kutokupata, wanaishi maisha mabaya kuliko mwaka uliopita. Haya majanga na majanga sio ya kwako. Nimesema hilo fungu sio la kwako. Wengine wameshakubaliana nalo. Okay, nyinyi sio wa kwangu mliokubaliana nalo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnaingia, mnaelewa kweli kweli kweli? Sikilizeni vizuri. Nami nitasema nanyi yale ambayo Bwana aliniambia. Hello. Kwa ukisoma hapo utaona kinachokuwepo. Alafu anasema nitavunja vunja malango ya shaba na nguzo za chuma. Maana huwezi. Kuna sehemu ukienda wanakuambia toka hapa baba. Wanakuzungusha tu. Lakini yeye akienda anavunja vunja, maana yake njia iko wazi, ingia. Alafu amekushika mkono na anakataa. Wewe sema mwaka 2021. Sizuiliki kwa sababu Bwana wa majeshi ametangulia. Ngoja nikwambie. Unajua Bwana ukiongozwa na Roho Mtakatifu ni kitu cha kizuri sana. Hatukujua hili anaenda kufundisha hii kuhusu malango. Nawaambia kweli. Alianza tu, nataka Desemba hii muhakikishe msifanye sherehe ya wajane yatima, lakini muwape chakula waende wakapike wao. Si ndio? Sisi hatukujua. Anaenda kuingia malango. Alafu akatufafanulia katika Isaya 58, Zaburi 41 mstari wa kwanza na watatu. Kumbe. Kwa hiyo unaona anachokizungumza, atakushika mkono kwa sababu umefanya kitu. Lakini usisahau, hakikisha unajiandaa kwa ajili ya mwaka mpya. Hivi naeleka na watu hapa. Naona maisha yake yanafanana na mwaka huu.
Kuliko mwaka huo. Kwa hivyo utaona Bwana huenda mbele, kwa hiyo malango pia huwa mbele yako kulingana na Isaya 45. Katika Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza hadi 3, Yohana na Petro wanaenda hekaluni. Nitakuja kuambia malango ya maombi. Sawa? Sio naomba omba, kuna saa pia malango ya maombi. Saa 9 saa ya maombi. Mama yangu mzazi alikuwa akiniombea saa 3 kamili, iwe ni usiku iwe ni asubuhi. Yeye akiwa akipika akaacha kupika akaingia kwenye maombi kwanza. Kwa sababu ni malango haya. Saa 6 usiku au mchana ataingia kuomba. Saa 9 mchana au usiku ataingia kuomba. Saa 12 jioni, saa 12 asubuhi. Kwa usipopata hapo utajua mwenyewe. Kwa saa 9 alasiri, saa ya maombi, Petro na Yohana wakaenda hekaluni, wakaenda kusali. Lakini langoni, umesikia hilo? Kulikuwa na mtu aliyekuwa kiwete tangu tumboni mama yake, alizaliwa akiwa kiwete. Lakini saa hizo kina Petro anamkuta alikuwa na miaka 42. Ni omba omba, kabla hujampa Mungu sadaka, unampa sadaka kwanza. Mizimu na matambiko ya kukufanya uwe kiwete kiwete katika maisha yako hayataweza tena kukugusa katika maisha yako 2021, kwa sababu unajua siri ya ufalme jinsi ya kutumia. Unaona malango yapo hata hekaluni. Sio wasiokusudiwa wanaweza kuingia, bali waliokusudiwa. Petro na Yohana wakamwambia, tulicho nacho ndicho hiki, inuka utembee. Kuna tatizo gani kumponya mtu? Kuna tatizo gani? Alikuwa ni lango la watu wa dini. Walipigwa viboko, walicharazwa viboko. Hello. Hivi ni vitu vingine tutaongea. Wewe utakao charazwa viboko kwa sababu umetenda mema. Yaani nimeweza kuinua kiwete alafu nicharaze. Nabii Kichaa anasema kama mimi ni mtumishi wa Bwana, moto shuke na kawalambe. Umeanza kunielewa? Kwa hivyo malango pia huwa hekaluni. Kwa lazima ujue jinsi ya kuingia hekaluni. Hello. Matendo ya Mitume 12. Herode baada ya kumuua Yakobo nduguye Yohana mwana wa Zebedayo, akaona imefurahisha wana wa Ibilisi, watu wa dini. Akaenda mbele akamkamata Petro, akamfunga katikati ya wanajeshi 16, wanne mkono huu, wanne mkono huu, wanne mkono huu, mguu huu, mguu huu. Unafungua mnyororo askari, askari anafungiwa, anafungiwa, kwa sababu mtu anayekamatwa ni hatari. Petro alipoona hivyo aliingizwa gereza la ndani. Akaamua kulala, akasema ulinzi uko wa kutosha, sina muda wa maombi. Lakini kanisa likaamua kumwombea Petro. Malaika kaja usiku wa manane saa 6. Malaika washukishuki tu, kuna malango, lazima malango yafunguke. Yohana anasema nilikuwa katika roho nikaona mlango wa mbinguni ukifunguka. Wewe ulikuwaje katika roho alafu mlango? Kumbe hata mbinguni kuna mlango unafunguaga. Unafungua kwa ajili ya nani? Hivi naongea sasa hivi. Malaika akamfungua. Akapita lango la kwanza, la pili, la tatu. Akasema naota ndoto au nini? Malaika akamwacha mwenyewe, akasema sio ndoto, nenda zako. Malango, malango, malango. Unaweza kufungwa ndani ya malango kama mfungwa, usione kinachoendelea, ukaendelea kuishi maisha 2020 Wakati uko mwaka 2021. Lazima malango yako yafunguliwe, upende usipende, kwa sababu Bwana hodari wa vita amekushika mkono wake. Kitu kibaya ulichokifanya ni kusikiliza sauti hii. Kama ulikuwa unataka usiingie huo mwaka kwa kufanikiwa, umechelewa kwa kuwa umesikia sauti hii. Lazima uingie na lazima ufanikiwe mwaka huu. Ukisoma Esther 5 utaona mfalme alikaa, malango huwa pia ikulu. Sema ikuluni. Ikulu pia kuna lango. Nimewambia usiongee lugha tu, usiongee lugha tu ya madhabahu, ongea lugha pia ya ikulu. Esther naye anataka kwenda kwa mfalme, lazima apitie lango. Kwa malango huwa pia ikulu. Kwa tutashughulikia malango mbalimbali na kuonyesha hivyo, kwa sababu utaenda mjini, utaenda jijini, utaenda ikulu, utaenda hekaluni. Si namna hiyo jamani? Ha? Na wapi tena? Na sokoni kuna lango. Lakini ukiweza kutawala lango la kuingia mjini, utatawala na hilo soko, utatawala na mzunguko wa fedha.